Kampeni ya ukusanyaji madeni nchi nzima bado inaendelea. Leo tunaangazia kanda ya Mashariki. Mpaka sasa tangu zoezi hili lianze Julai 28 mwaka huu, kanda hii ya Mashariki imekusanya zaidi ya shilingi bilioni 1. Mikoa ya Temeke, Kigamboni, Pwani Kaskazini na Pwani Kusini. Mwenyekiti wa timu hii anaelezea maendeleo ya kampeni hii.
Zoezi tulilianza toka mwishoni mwa mwezi wa 7 mpaka sasa tulishakusanya shilingi milioni 342 na zoezi bado linaendelea. Tulishatembelea wateja 200. Tunataraji kwamba kiwango cha ukusanyaji kitazidi hichi ambacho tulishokipata. Ombi letu ni kwamba wateja wote tunawaomba waendelee kuhakikisha kwamba wanalipa madeni yao kwa hiari bila kuweza kusukumwa hayo madeni.
Kwa upande wa mkoa wa Ilala, zoezi hili limeonekana kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Wapo baadhi ya wateja waliokubali kuhamishiwa madeni yao na kuanza kulipa katika mfumo wa luku na kulipa kidogo kidogo.
Tumefanikiwa kukusanya shilingi milioni 338. Shilingi milioni 224 ni deni ambalo lina zaidi ya siku 120. Wateja walikaa na madeni haya kwa zaidi ya miezi mitatu. Pia tumefanikiwa kukusanya deni la shilingi milioni 114 ambalo deni hili lilikuwa ni ndani ya siku 30 mpaka 120. Tumehamisha deni la shilingi milioni 804 kwenda kwenye luku. Mpaka hii leo shilingi milioni 560 imeshafika kwenye luku za wateja na wameshaanza kuziservice kwa asilimia 50 kila wanaponunua umeme. Kuna idadi kubwa ya wateja ambao wametuahidi ndani ya wiki hii kumaliza mwezi wanaenda kutulipa madeni yetu.
Kanda ya Mashariki inahitimishwa na mikoa ya Kitanesco ya Kinondoni Kaskazini na Kinondoni Kusini, ambapo kwa mikoa hii pekee imekusanya zaidi kulinganisha na mikoa mingine ya kanda hii ya Mashariki.
Mikoa ambayo tunaifanyia makusanyo ni mikoa ya Kinondoni North na Kinondoni South, ambapo katika makusanyo haya tumefanikiwa kukusanya jumla ya milioni 594, lakini vile vile kuna madeni mengine ambao waliacha hawajapeleka kwenye luku shilingi milioni 132, ambao yote tumepeleka kwenye luku ili waendelee kulipa taratibu katika madeni yao. Kuna wateja mkubwa mmoja ambao tunategemea kupata milioni karibia milioni 200 ambao ameshakubali na anasaini kuchukua mkataba huo. Hatutaachia hapo, tunaendelea moja kwa moja mpaka tutakapohakikisha kwamba madeni yetu yote yameweza kuisha katika mkoa wetu pamoja na Tanzania nzima kwa ujumla.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.